Michezo na burudani. Naitwa Agnes Mbapu, nitashirikiana na Elisha Elia. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, George Simbachawene amewasilisha bungeni makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2017/2018 ambapo zaidi ya shilingi trilioni 6 zimeombwa.
Waziri Simbachawene amesema fedha hizo ni kwa ajili ya ofisi ya TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu kwa mikoa 26 pamoja na halmashauri 185 zilizopo nchini. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka mkoani Dodoma.
Kikao cha nane, mkutano wa saba, bunge la 11, ambapo imefika zamu ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuwasilisha makadirio na mapato ya matumizi kwa mwaka wa fedha 2017/2018. Na hapa waziri mwenye dhamana George Simbachawene akaomba ridhaa ya kujadili na kupitisha bajeti hiyo kwa wabunge.
Kwa mwaka wa fedha 2016/17, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume ya Utumishi wa Walimu, mikoa na halmashauri iliidhinishiwa shilingi trilioni 6.02 kwa ajili ya mishahara, matumizi mengineyo na utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo, shilingi trilioni 3.78 ni mishahara, shilingi bilioni 646.14 ni matumizi mengineyo na shilingi trilioni 1.6 ni kwa ajili ya kugharimia miradi ya maendeleo.
Katika hatua nyingine, waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angellah Kairuki amewasilisha bungeni makadirio ya matumizi ya fedha kwa mwaka 2017/2018 ambapo zaidi ya shilingi bilioni 8 zimeombwa kwa ajili ya wizara hiyo.
Kwa upande wa matumizi ya kawaida tunaomba bilioni 430 351 milioni 457,674 na kwa miradi ya maendeleo tunaomba shilingi bilioni 390 970 milioni 890 elfu. Jumla kuu kwa mafungu yote tunaomba bilioni 821 300.
Wenye viti wa kamati zote mbili zilizowasilisha bajeti zao wakapata nafasi ya kuwasilisha taarifa.